Hii platform, a lot of the influencers kwa hii platform niliwaambia na mulinipinga. Niliwaambia hawa wasichana wako kwa hii platform, wasichana wadogo wadogo wanafanya influencing. Kazi yenye wanafanya main ni kuuza kuma na mkundu. Wanauza kuma na mkundu, wanajirecord na wanaziuza kwa ma website na wanazitumia kujiblackmail. That is what they are doing from Hannah Benta, Sherry Brenda, Bansi, Akinotuma, wote ni watu wa Mkundu Rebellion, wote. Na unajua they discovered story ya kudinywa kwa mkundu, unaona. So when it came, ilikuwa ni group mkundu, kudinyana kwa mkundu ina group. They did a group thing ya mkundu na kudinywa kwa mkundu, na mkubwa wao ni Hannah Benta. Hannah Benta ndiye alikuwa, and I told you guys, mnakumbuka nikiwaambia Hannah Benta ni mtu mwenye anarecruit wanawake na kuuzia wanaume, si mlikataa? Mkaniambia mimi na nini na nataka Hannah Benta, niko na wivu na yeye. Guys, niliwaambia 2026 ni the year of reckoning. Watu wanakuwa exposed hapa. All of these women, the thing they are doing, wanatafuta nyumba kubwa kubwa na wanatafuta magari makubwa makubwa, mnasikia? Because they need those cars for transportation. Hizo magari ndio wanajiuza nazo huko ku attract the young girls, because there's a group of young girls in Nairobi and in Kenya that are unemployed. They do not have money. They probably come from disadvantaged families. So these women will recruit them to come and sit with them, wawanunulie pombe, wanaanza kuhang out hii weekend, next weekend wanaitwa, wanakuja kuhang out. That is what they do. Then wanazoeana, then wanaanza kukuwa introduced into their gang. That is what they are doing. That is why you're seeing they have a lot of followers like that, because those followers are for them to look like they are good. They are not dangerous because they are popular on TikTok and they are influential. Unasikia? So that following covers them so that somebody cannot think badly about them. And I'm explaining to you how this thing works. So they initially, vile walianza, walikuwa wana book Airbnb na wanaume wanatoka kila mahali, USA, everywhere. Let me tell you, sahi Hannah Benta mkimwona ako Hong Kong, hayuko Hong Kong kwa sababu eti wanapendana na Steve. Ako Hong Kong kwa sababu she has upped her level. Game yake imekuja juu, ana recruit international clients. I've told you. That is what she's doing. Na she's working together with Steve Nice. There is no love there. Nimewaambia mtakuja kuniambia hapa, give it time. You will see my words come to pass here. Nimewaambia Steve Nice is also involved in hiyo vitu ya kurecruit. Ndio maana mnaona kila mahali mwanamke wanaanikwa hapa kwa TikTok, Steve Nice lazima akue. Hiyo uchi ya Sherry Banda, ya Cheryl Gabriela yenye ilianikwa na Steve Nice kwa sababu Steve Nice ndiye alikuwa na relationship na Sherry.